Nyange.
Salum Nyange. Labda mama, wewe unalithibitishaje hili?
Ukimwangalia Ricardo na Nasibu unamwonaje?
Wamefanana na Diamond.
Wamefanana.
Basi ndio, hamna nani jibu.
Kwa hiyo babake Ricardo ndio babake Diamond Platnumz.
Ndio yeye,
Ndio yeye.
ndio yeye.
Na sio Mzee Abdul.
Baba yake anaitwa
Naam, habari gani mabibi na mabwana, nyie mnatufuatilia mko East Africa. Leo tunaletea trend ambazo ziko zina trend sana nchini Tanzania. Ni kwamba leo pamefichukwa habari ambayo ilikuwa haijulikani kwa mashabiki wa Nasib Abdul ambaye ni maarufu kama Diamond. Hiyo habari ambayo imetrend kwa leo ni kutokana na simu ambao mamake Diamond amempigia kituo cha radio, akaamua kuweka wazi kwamba Abdul sio babake ya Diamond, bali mzee Salumu babake ya Ricardo Momo ndo babake. Hiyo imeweza kutake headlines kwa siku ya leo. Ni kitu ambacho kimeonekana ni kitu kikubwa sana, na mashabiki wengi wameshangaa. Ukiona kwenye comment ambazo wakitoa mara kwa mara wanasema da, hao wabongo wanajua kuweka siri kweli.
Salum Idi
Salum.
ambaye ndio babake Diamond Platnumz na Ricardo Momo.
Yes.
Hapo hapo Dida, hapo hapo kujazia nyama.
Tusikuchoshe mama.
Mama shikamoo.
Marhaba Juma Lokole.
Na swali moja tu hapa, tutoe utata leo. Nataka nijue udugu wa Diamond na Queen Darleen.
Diamond na Queen Darleen. Mzee Abdul ni baba mlezi.
Baba mlezi sio baba mzazi wa Diamond Platnumz.
Na ujauzito wa Nasibu. Naye mwenyewe alijua, aliukataa, akanambia mimba sio yangu. Naye mwenyewe anajua, na nishamwambia siku zote, ndio ninachomsema kila siku. Ungekubali mimba toka ndogo, usingekosa mtoto, na ndio kosa lake, na hajamsaidia Nasibu chochote.
Mamake ameweza kupiga simu, ameweza kupigiwa simu na watangazaji wa kituo cha radio fulani, akauliziwa habari za Abdul ambaye ilikuwa anajulikana kama ndio babake ya Diamond. Hapo ni baada ya Harmonize kuimba kwenye wimbo wake aliyouita Wapo. Aliweza kuzungumzia kwamba eti baba na mama ni sawa, sio mpende wa kike acheke afu wa kiume akilia huku. Inaonekana labda ni kimoja kimeweza kumfanya Diamond akaamua kumuonesha wazi Harmonize kwamba hajui siri yake ya maisha na kuweza kujadili na mamake na kuonyesha wazi kwamba Mzee Abdul sio babake bali ni Mzee Salum ambaye anajulikana kama babake ya Ricardo Momo. Unaweza ukajiuliza historia imeanzaje, imekuwaje mpaka ifikie hapo. Baki na sisi, kila kitu mtakijua. Tumeambia kwamba mtakuwa mnajua ukweli na mambo kupitia Lynda Lacosta TV. Mnaweza kutukuta Instagram Lynda Lacosta, na kwenye Facebook na kwenye YouTube mnaweza mkatufollow mkiwa mnataka exclusivity nyingi kutoka East Africa. Ya, tukijaribu kuanza ni kwamba Abdul ni mtu ambaye amefahamika kama babake ya Diamond kuanzia Diamond anaanza kuimba, anaanza kutoka kimziki, ila habari zilikuwa zikija mara kwa mara na mapicha anaonyesha kwamba Diamond yuko karibu na mamake kuliko babake. Watu wengi waka complain hayo mambo na mashabiki wakaanza kumtupia maneno kwa mashabiki ambao wako kwa upande mwingine labda hawamshabiki, lakini ndo kitu kikubwa kilikuwa kinawapatia nguvu za kuonyesha kwamba Diamond hasaidii babake, na Mzee Abdul ametumikishwa sana na watu wasiompenda Diamond ili wamwangushe miaka mingi, na mara kwa mara ilikuwa akitoa interview akisema kwamba mtoto wake amsaidii, labda Queen Darleen ndo anamsaidia, na akaendelea na anasema habari nyingi kuhusu Mahusiano na kifamilia ya Diamond. Hapo juzi kati amezungumzia kuhusu ukoo wake kwamba yeye anatokea Uganda na kama Diamond sio Mtanzania, na hicho kitu ambacho nahisi ndio kimefanya sasa Diamond na mamake wachukie, au labda hicho ilo tokeo la Harmonize kusema kwamba Diamond anasaidia mama tu, hasaidii baba. Kwa wachambuzi wakijaribu kuchambua mambo kama haya, wanaona kwamba labda Diamond na mamake wameelemewa, wakasema acha tuweke wazi. Ni hapo mamake ameweza kuongea akasema na Diamond hakuna kitu ambacho kinawafananisha watu, na watu wakaona. Ndo hapo akaweza kusema kwamba babake wa Ricardo Momo ambaye alikuwa aki direct video za Diamond kwa sana, na watu wameona kwa sana ukaribu, watu wengi walikuwa hawajui, labda leo ndio wametambua kwamba ni ndugu yake kwa babake. Na ikajulikana kwamba Mzee Salum babake ya Ricardo Momo ndo babake ya Diamond. Habari imekuja kwanza kwamba wakati Mzee Abdul anaenda kuishi na mamake ya Diamond, amekuja na mimba na Mzee Abdul akajua. Mzee Abdul kujua hayo mambo akakaa, na ndio maana hakumsaidia sana Diamond kwa sababu ilikuwa sio damu yake, na automatically ikampelekea Diamond naye kutomsaidia babake. Na maana kama mamake alivyosema ni kwamba huyu Abdul ni babake mlezi, sio mzazi. Na swali likakuja baada ya hapo, eti vipi mahusiano sasa ya Queen Darleen na Diamond? Walikuwa wanajua ni wandugu, lakini sio wandugu tena, na walikuwa wanaishi wakijua hayo mambo. Akasema ni kama ndugu yake kwa sababu babake naye ni mlezi wake, na yeye ni kama babake, na maana washakuwa ndugu.
Nyange.
Salum Nyange, labda mama wewe unalithibitishaje hili?
Ukimwangalia Ricardo na Nasibu unamuonaje?
Wamefanana na Diamond.
Wamefanana.
Basi ndio hamna nani jibu.
Kwa hiyo babake Ricardo ndio babake Diamond Platnumz.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Na sio Mzee Abdul.
Baba yake anaitwa Salum Idi.
Salum Idi. Ambaye ndio babake Diamond Platnumz na Ricardo Momo.
Yes.
Hapo hapo Dida, hapo hapo kujazia nyama.
Tusikuchoshe mama.
Mama shikamoo.
Marhaba Juma Lokole.
Na swali moja tu hapa, tutoe utata leo. Nataka nijue udugu wa Diamond na Queen Darleen.
Diamond na Queen Darleen. Mzee Abdul ni baba mlezi.
Baba mlezi sio baba mzazi wa Diamond Platnumz.
Na ujauzito wa Nasibu. Naye mwenyewe alijua, aliukataa, akanambia mimba sio yangu. Naye mwenyewe anajua, na nishamwambia siku zote ndio ninachomsema kila siku. Ungekubali mimba toka ndogo, usingekosa mtoto, na ndio kosa lake, na hajasaidia Nasibu chochote.
Okay.
Tokea nursery mpaka primary mpaka sekondari.
Mambo kama hayo. Sasa hizo habari zimeweza ku take headlines ya news hapa East Africa. Watu wengi wako wanazungumzia, yani ndio swala ambalo linazungumziwa kwa sasa, na sisi tu kama kituo kikubwa cha habari Lynda Lacosta tumeamua kuwaletea habari sahihi, na tunaomba muendelee kufuatilia habari ambazo tunawapa kwa muda, na msisahau ku like, kushare na comment.